Jina naitwa Mwalimu Anusiata Ngonyani, ni mwanzilishi na afisa tawala wa shule za St.Marry's Mbeya Campus ambayo iko Forest. Namshukuru Mungu kwamba shule yangu kwenye matokeo ya darasa la saba imeongoza katika jiji la Mbeya, imeongoza katika mkoa wa Mbeya, ambao wanafunzi walifanya vizuri. Na pia tunashukuru kwa support ya wazazi wa Nyanda za Juu Kusini ambayo wametuamini sisi na kutuletea watoto. Pia tunashukuru kwa support ya serikali ambayo imekuwa ikitusupport kwa kutupatia nyaraka mbalimbali za serikali, kutuita katika vikao mbalimbali ambayo tunaelekezwa mambo yanayohusu elimu na pamoja na mabadiliko mbalimbali. Pia nachukua nafasi hii kuwakaribisha wazazi wote ambao wana watoto kuwaleta katika shule ya St.Marry's Mbeya campus ya Forest, kwamba kutakuwa na nafasi kwa mwaka 2018. Zinaanzia chekechea ambayo umri ni kuanzia miaka 2.5 3 mpaka miaka 5, na tunakaribisha wanafunzi wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, wanafunzi wa darasa la tano na la sita. Na pia nakaribisha wanafunzi wa form 1 wanaotoka kujiunga kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Sijataja madarasa mengine kwa sababu ni madarasa ya mitihani, sijajua maandalizi yao kule walikotoka. Vigezo vya kuingia ni kwamba tutakuwa na interview ambayo itafanyika tarehe 16 mwezi huu wa 12 hapa hapa shuleni kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa kila anayetaka kujiunga anakaribishwa aje siku hiyo, na hata kama atachelewa siku hiyo, siku yoyote ya kazi tupo, anaweza kaja. Na kigezo kingine kwamba atachukua form ambayo inapatikana hapa hapa St.Marry's kwa shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa primary na nursery, na shilingi 15,000 kwa wanafunzi wanaotaka kujiunga sekondari ambayo ni kidato cha kwanza mpaka cha tatu.
Na labda kwa kuchukua fomu, mtu yuko Sumbawanga au yuko Arusha mpaka aje hapa au kuna utaratibu mwingine?
Mara nyingi tunapenda kutumia pia mitandao. Mtandao kwanza kutumia, tunatumia pia WhatsApp kama mtu atatuma hela kwa njia za mitandao pia, na pia tunatumia email, tunatuma, na pia kwa njia zingine ambazo hizo ni manual. Kwa mfano tunatuma kwenye mabasi, tunatuma kwa posta, tunatuma kwa njia zingine ambazo zinatumika kusafirisha mizigo. Madamu yeye mwenyewe tu akituelekeza kwamba tuma kwa njia fulani.